Sasa wametengeneza movie ambayo inaelezea maisha ya Guzman El Chapo.
Mm. Mhm. Mhm.
Alizaliwa wapi, alitenda vitu gani?
Mm. Ndio.
Hii movie inasawidi kila kitu ambacho Guzman alikifanya katika maisha yake.
Mm. Okay.
Sasa haya yote mimi nimeangalia kupitia DSTV katika hiyo channel ambayo inahusisha ma movies kutoka Mexico.
Yes. DSTV 4. Mm.
Huyo jamaa sio poa.
Mm.
Alitoroka kwenye gereza ambalo inawezekana ni gereza gumu.
Mm.
Kutoka pale Mexico akichimba shimo la andaki, akapita chini chini, wakamtokezea wakamtolea kwenye tundu la choo.
Ah, ndio nshaiona hii. Mm. Kwenye tundu eh. Mm.
Huyu anaitwa Guzman El Chapo,
Mm.
Yaani huyo ndiye hatari
bingwa wa kusafirisha mihadarati.
Bingwa huyo.
Na kuna kipindi wa Mexicani walisema Guzman El Chapo yuko above the law, yani yupo juu ya sheria pale mjini Mexico.
Mm. Mm. Mm.
Almachus Boniface, bye bye.
kwa sababu jinsi alivyo.
Yes, yani kwamba kuna namna fulani alikuwa anapitisha mirungura mpaka anaweza kutoroka. Huwezi kutoroka hivyo.
Sawa, shukran sana na shukran pia kwa DSTV kwa nguvu kubwa nasi hapa katika dondoo za michezo. Tunakuja baadaye katika simulizi.
Pia Vodacom.
Katika simulizi bado tupo na Vodacom Tanzania kama kawaida.
Yeah.
Hawa ndio wahisani wetu wakubwa kabisa ambao tuko nao. Tupate kwanza break afu tunarudi.
Pale na mpira unawekwa chini.
Aya.